Asante kwa kuendelea kuwa mfuatiliaji wa Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Ninayekupitisha katika ripoti hii ni Omari Hassani. Ikiwa leo ni tarehe 31 Agosti 2021, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeweza kuendelea kwa mkutano wa 4 na kikao cha kwanza cha Bunge la 12. Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai ameweza kuwaomba radhi Wakristo na Watanzania wote kutokana na kauli ambayo ilikuwa imetafsirika tofauti. Taarifa inaeleza Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai anaomba radhi Wakristo na Watanzania wote kwa ujumla waliokwazika na kauli yake aliyoitoa leo asubuhi bungeni akielezea mstari wa Biblia. Alichokuwa anamaanisha Mheshimiwa Spika ni kwamba Yusufu alitembea na mke wake kutoka Nazareti kwenda mpaka Yerusalemu kuhesabiwa, na sio Yesu kama alivyotamka. Kilichotokea ni hali ya kibinadamu ya ulimi kuteleza ambayo inaweza kumtokea mtu yeyote. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa, ofisi ya Bunge Dodoma, tarehe 31 Agosti 2021.